Tunasema asante sana mzee mwenzangu kwa kuja kutungisha. Amechukua mayai hapa pamoja na mashine hii ni ya mayai 60 full automatic kwa ajili ya kutotolesha mayai. Inatumia umeme, sola na betri. Na amechukua na vifaranga vingine hapa kwa ajili ya kwenda kuvifuga. Vipi baba, malengo yako ya baadaye katika ufugaji wa kuku?
Malengo yangu ya baadaye ni kuhakikisha kwamba nakuwa na kuku wengi zaidi. Sasa hivi hapa ni bye bye. Sasa hivi nitakuwa natosha mwenyewe kwa mashine zangu mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mzee mwenzangu hapa anamaanisha kwamba nimeshapoteza mteja. Nilikuwa namuuzia vifaranga hivi hivi ni kuku vile kwa ajili ya nyama na mayai wanaitwa machotara. Alikuwa ni mteja wangu mzuri sana, sasa hivi ameshamiliki mashine, kwa hiyo atakuwa anunui tena kwetu vifaranga. Una kuku wangapi nyumbani?
Kuku 30 tu wale wataka mayai.
Ana kuku 30 wanaendelea na utagaji. Tuna mashine za saizi tofauti, kama hii ni ya mayai 60, hii ni mayai 30, full automatic. Inatumia umeme, sola na betri. Hata walioko vijijini ambapo hamna umeme kabisa, au umeme ukikatika masaa 12 zaidi au masaa 24, TANESCO akichukua umeme wao hauna haja ya kuhofu. Inatumia sola ya wati 80. Ya, Mwalimu Kuku Farm, rafiki yako wa karibu katika ufugaji wa kuku. Ziko za mayai 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, 3000 mpaka mashine ya mayai 30,000 yapo. Hata kama ukiwa na mashine kubwa pia unaweza ukanunua mayai kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yako. Mzee mwenzangu hapa, asante kwa kunipa nafasi ya kukuhudumia.
Asante sana, shukuru. Asante sana, asante sana.
Mwalimu Kuku Farm, rafiki yako wa karibu katika ufugaji wa kuku. Hapa nimekuja kwa mteja wangu leo kuangalia maendeleo yake. Mashine yako inaingia mayai mangapi?
Mashine hii inaingia mayai 60, ila ina uwezo wa kuingia mpaka mayai 70, 80 kulingana na ukubwa wa yai. Mashine hii ni full automatic, nashukuru sana kwa sababu nilikuwa naongeza tu maji, leo nimekuja kuchungulia hapa, naona mambo yapo vizuri bwana. Unatoa vifaranga hapo.
Okay. Hicho kikubwa kikubwa chani?
Hiki kubwa kubwa ni cha bata hiki, cha bata hiki.
Hebu nione. Okay, bata. Aha. Na, kuna hicho kidogo kabisa.
Alafu kuna kanga hiki hapa cha kanga. Alafu kuna broiler wenyewe sasa.
Machotara.
Machotara.
Okay, hongera sana.
Nashukuru sana bwana.
Huyu mashine umejipatia wapi?
Nimepata kwa Mwalimu Kuku Farm.
Mashine ameweka tu ndani sebuleni, haipigi kelele ya ingurumi. Wastani inatumia umeme wa shilingi 3000 kwa mwezi. Hii inaingia mayai 60 hadi 70, kila kitu ni automatic. Unawaambiaje watu wenye mashaka ya kufuga wanaenda bado na mambo ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia kuku?
Watachelewa sana kufanikiwa kwa sababu hizi mambo hazihitaji mashaka bwana. Unatakiwa ujiamini na uamue kufanya.
Okay. Ukitotolesha kuku unatumia mwaka mzima kwa kutumia kuku watatu kufikisha vifaranga 100. Lakini mashine kama hata kama mayai hauna yote unaweka kidogo kidogo, ndani ya siku 21 wajukuu wako ushawapata. Ziko za mayai 200, 300, 400, 500 mpaka mayai 5000. Piga simu tukuhudumie. Hongera kijana, unatengeneza pesa bana.
Nashukuru sana bwana.